Nimeshaita OCS wa Pamba anakuja.
Waziri, ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nina maelekezo yafuatayo kwenu. Kwanza, Wizara ya Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye, raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa, gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyeni kazi vizuri, hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari.
Jua wakamataji ni polisi. Sasa wanakuja wanajeshi kukamata. Sisi hatujui, watuambie hao wanaruhusiwa kukamata.
Amekuja huko. Hata wao asifanye fujo, asifanye fujo.
Nimeshaita OCS wa Pamba anakuja.
Kama kizamani.
Jua wakamataji ni polisi. Sasa wanakuja wanajeshi kukamata. Sisi hatujui, watuambie hao wanaruhusiwa kukamata.
Amekuja huko. Hata wao asifanye fujo, asifanye fujo.
Nimeshaita OCS wa Pamba anakuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.